Audhu billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi. Leo tumefika katika babu ma yurafu bihi nasikhu min almansukh, mlango ambayo hufahamika kupitia mlango huu kujua nasikhu, kile chenye kufuta, min almansukhi, kutokana na kile chenye kufutwa. Waalamu, na utambue, anna naskha, ya kwamba kufuta, qad yulamu, wakati mwingine hufahamika kwamba hapa kumefutwa kilichokuwepo, bisarihi nutqi, kupitia tamko la wazi kabisa, mfano kwenye Qur'ani ama katika hadithi, ka kaulihi taala, kama vile kauli yake Allah mtukufu aliposema, alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa mmeondoshewa ama mmepunguziwa idadi ya wapiganaji mliokuwa mnapigana nao upande wa wale wasiokuwa Waislamu. Waqad yulamu, na wakati mwingine hufahamika kwamba hapa kuna nasikhu min almansukh bilijmai, kupitia kongamano la wanazuoni. Wa huwa an tujma al-umma, nao ni kukusanyika umma, ala khilafi, juu ya kinyume, ma warada min alkhabari, ya yale yaliyokuja katika habari. Fayustadallu bidhalika, basi kukatolewa dalili kwa hilo, ala annahu mansukh, kwamba ile habari imefutwa kupitia kongamano lile. Lianna al-ummata, kwa kuwa umma wa wanachuoni wa Kiislamu, la tajtamiu ala al-khata, hawawezi kupatana katika jambo juu yake kuna matatizo na makosa makubwa, wamekusanyikia jambo la hovyo, haiwezekani. Wanazuoni kwa wanazuoni wamekaa, wamepatana, eti wamepatana katika jambo baya. Mtume amesema hapana. Lakini wakad yulamu, wakati mwingine inaweza kufahamika kwamba hapa kuna nasikhu min almansukh bitaakhiri ahadi lafdhaini, kwa kuchelewa moja ya matamshi mawili anil akhari, kunako lingine, maa taarudhi, pamoja na kupatikana ule msigano, hili limesema hivi na lile limesema vile. Wadhalika, na hilo, mithlu maruya, ni mfano wa yale yaliyopokelewa na kusimuliwa, annahu qala, kwamba yeye Mtume alisema, athayibu bithayibi jaldu miatin warajmu, kwamba wazinifu wawili wakiwa ndani yao walishaoa, yani ni watu wazima hao, mwanamke mwanaume, wamekamatwa wakiwa katika tendo la zina, Mola atuhifadhi, watapigwa bakora 100 na baada ya bakora hizo watapigwa mawe. Lakini baadaye ikaja kusimliwa kwamba thumma ruya annahu sallallahu alaihi wasallam rajama Maiza, alimpiga Maiz walam yajliduhu, yani alimpiga mawe Maiz lakini hakumpiga bakora. Fadalla ala anna aljilda mansukh, ikajulisha kwamba yale mambo ya bakora yamefutwa. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipompiga mawe huyu Maiza, walam yajliduhu, kampiga mawe lakini hakutanguliza kumpiga bakora. Fadalla ala anna aljalda mansukh, ikajulisha kwamba anna aljalda, kwamba upigaji wa bakora mansukh, umefutwa. Sasa hapa ili somo linakupa picha gani? Kwamba inakulazimu usome usuli tafsiri. Yaani tukisema usuli tafsiri ni tarehe ya Qur'ani. Somo hili linakulazimu usome mustalahul hadithi. Mustalahul hadithi ni tarehe ya hadithi, ili uyafahamu haya mambo kwa undani wake. Inshallah tutakuja kusoma hapo baadaye mabahithu fi ulumi alquran, lakini tutakuja kusoma baadhi ya vitabu vya mustalahul hadithi kwa sababu viko vingi. Tutaangalia kama ni Taisirul Mustalah ya Dr. Tahani, kama ni viko vingi, tutakuja kuangalia ni kitabu gani tunaweza kukisoma cha mustalahul hadithi insha Allah taala. Yani almuhimu tuipate ile tarehe ya Qur'an na tupate tarehe ya hadithi insha Allah taala. Faslu wa yu'rafu almutaakhiri fi al-akhbari bin-nutqi, lakini pia hutambulikanwa hii nasikhu min almansukh kwa kilichochelewa katika utoaji habari, katika habari kupitia kule kutamkwa au kusimliwa. Mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa hapo zamani nimekukatazeni msiyazuru makaburi, sasa nendeni mkayazuru makaburi. Na kwa maana kwamba tukawazuru walioko makaburini, wale ndugu zetu. Hapo unaweza kujua nasikh min almansukh katika sura kama hii, kwamba kulikuwa kuna katazo, sasa katazo limefutwa, sasa tumeruhusiwa kwenda kufanya ziara makaburini. Wayurafu, lakini pia hutambulikwana kwamba nasikh min almansukh biikhbari sahabi, kwa utoaji habari wa sahaba pale ataposema anna hadha, kwamba hii aya ama hii hadithi nazala baada hadha, imeshuka baada ya hii, au warada hadha, ama imekuja hii baada hadha, baada ya hii. Kama ruya, kama ilivyopokelewa annahu kana akhira al-amrayn, kwamba ilikuwa mwishoni mwa mambo mawili min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Bwana Mtume, tarku ludhui, ni kuacha udhu, mimma Masati naru, katika kilichopita katika moto. Fa amma idha kana rawi, ama atapokuwa mpokezi, ahadi khabaraini, moja ya habari mbili, aqdama suhba, moja usahaba wake ni watangu sana nyuma kabisa huko na Bwana Mtume swalla sallam, ni wa zamani. Wal akharu, na mwingine aliyopokea habari hile, ahdatha suhba, ni urafiki wake ni wa karibuni hapa, sio wa muda mrefu. Ka Ibn Mas'udi, kama Ibn Mas'udi wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Lam yajuz naskhu khabari al-aqdami bi khabari al-ahdath, haitojuzu kufuta habari ya zamani lam yajuz, haifai, naskhu, kufuta, khabari al-aqdam bi khabari al-ahdath, yani habari ya sasa ya mtu mpya kufuta habari ya mtu wa zamani. Liannahuma, kwa kuwa wote wawili, asha, wameishi, ila an mata Rasulullah sallam, mpaka pale alipokufa Mtume. Fayajuzu, inajuzu, an yakuna al-aqdam, yafaa kuwa yule wa zamani, samia, alisikia, marawahu, yale aliyoyapokea, baada samia al-ahdathi, baada ya kusikia yule ambaye ni wa sasa. Waliannahu, na kwa vile, yajuzu an yakuna al-ahdathu, yajuzu kuwa, yafaa kuwa huyu wa sasa, huyu mtu wa sasa ambao ameunga usuhba wa Mtume, arsalahu, aliituma, amman qadumat suhbatuhu, kwa yule ambao umetangulia usahaba wake. Fala takunu riwayatuhu mutaakhira, wa haiwi ile riwaya yake ni ya kuchelewa, an riwayat al-aqdam, kuna riwaya iliyotangulia. Fala yajuzu naskhu ma ihtimali, kwa yajuzu kufuta pamoja na kuwepo ihtimali ya kuwa hivi mara hivi. Faslun. Wa amma idha kana rawi, ama atapokuwa msimuliaji au mpokezi, ahadi alkhabaraini, ya moja ya habari mbili, aslama, ameslim, baada mauti al-akhar, baada ya kufa mwingine, au baada qissatihi, au baada ya kisa chake, kama rawa Talq ibn Ali, kama alivyopokea Talq ibn Ali, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam suila, Mtume aliulizwa, an massa dhakari, kunako kuhusiana na ambaye aliogusi utupu wake wa mbele, wa huwa yabni masjid al-Madina, hali ya kuwa yuko katika kujenga, anajenga msikiti wa Madina. Falam yujib minhu alwudhu'a, haimwajibiki yeye udhu. Warawa Abu Huraira, na akapokea tena Abu Huraira, ani Nabii sallam, kutoka kwa Mtume, ijaba alwudhu'i, kuwajibisha udhu, wa huwa aslama ama Khaybar, na yameslimu mwaka wa Khaybar, baada bina almasjid, baada ya kujengwa msikiti. Fayahtamilu, inakuchukuliwa ihtimali hapo, ayunsakha, kufutwa, hadithu Talq, hadithi ya Talq, bihadithihi, kwa hadithi ya Abu Huraira, lianna dhahira, kwa kuwa iliyo wazi, annahu lam yasma ma rawahu illa baada hadhihi alqissa, kwani yeye hakusikia yale aliyosimuliwa ila baada ya kisa hichi, fanasakhahu, wameifuta. Wa yuhtamalu an la yunsakh, lakini inachukuliwa pana haikufutwa, lijawazi an yakuna qad samiahu, kwa kule kufaa kuwa alisikia, kabla an yuslima, kabla ya kusilimu, au arsalahu, ama aliituma, amman qaduma islamu, kwa yule ambaye Uislamu wake uliotangulia ni wa zamani. Sasa hapo kuna ihtimali, ndio maana utakuta hili swala pia lina mgogoro. Wapo ambao katika madhhabu ukisoma, maana hizi hadithi zote zimewekwa katika Bulughu, ukitizama katika Bulughu, katika ule mlango nashaka babu ludhui, wameelezea haya mambo haya, hadithi zote hizi wameziweka, na kuna maneno mengi pale na ikhtilafu za maimamu katika hili. Faslun. Fa amma idha qala sahabiyu, ama anaposema sahaba, hadhihi ayatu Mansukha, aya hii imefutwa, au hadha alkhabaru mansukh, ama habari hii imefutwa. Lam yuqbalu minhu, hatokubaliwa maneno yake, hata yubayina nasikha, mpaka abainishe kifuta kiko wapi. Fayundharu fi, kutatizama ndani yake. Wa minan nasi man qala, wapo miongoni mwa watu waliosema yunsakhu bikhabarihi, hufutwa kwa habari yake, wa yuqalladu fihi, na atafatwa. Wa minhum man qala, miongoni mwa wapo waliosema in dhakara nasikha, ikiwa atataja kifuta, lam yuqallad, hatofatwa, bal yundharu fi, bal kutatizama katika ile kifutwa chenyewe. Wa in lam yadhkuri nasikha, ikiwa hakutaja kifuta, nusikha, itafutwa, wa qullida fihi, na atafatwa ndani yake. Wadalilu ala annahu la yuqbalu hadha, na dalili ya kwamba haikubaliwi jambo hili, annahu yajuzu an yakuna qad i'taqada naskhan bitariqi la yujibu naskha, huenda atakuwa ameamini kufuta katika njia ambayo haipaswi, haiwajibishi kufuta. Wala yajuzu an yutraka alhukmu thabitu min ghairi nadhar, na wala yajuzu, wala haifai, an yutraka alhukmu, kuachwa hukmu thabitu iliyothibiti, min ghairi nadhari, pasina kutazama. Hatuwezi kuiacha hukumu iliyothibiti pasina kuwa na hoja za kuichunguza na kuitizama. Babu alkalami fi naskh, mlango unaelezea kuhusiana na ufutaji naskh. Baadhi ibadati, baadhi ya ibada, wa ziada na ongezeko, fiha, ndani yake. Idha nasakha min alibadat, idha nasakha, pindi atapofuta, min alibadati, katika ibada, shay'an, chochote, yataallaqu bil ibada, kinachofungamana na ibada, lam yakun dhalika naskha lil ibada, haiwi hiyo ndio kuifuta ibada. Wa minan nasi man qala, miongoni mwa watu wapo waliosema inna dhalika naskhu lil ibada, hakika hilo linapelekea kufuta ile ibada. Wa minan nasi man qala, miongoni mwa watu wapo waliosema in kana dhalika ba'dhan, ikiwa jambo hilo lilofutwa ni sehemu min ibada, katika ibada, karukui wa sujudi min sala, kama rukuu na sujudi katika sala, kana dhalika naskhan laha, inakuwa ni kufuta. Wa in kana shay'an munfasila, lakini ikiwa ni kitu kinachotegemea, minha, ndani ya sala, katahara, kama vile tahara, lam yakun naskhan laha, haiwi ni yenye kufuta hiyo ibada. Waqala baadhi almutakallimin, wamesema baadhi ya mutakallimin, in kana dhalika, ikiwa jambo hilo lilofutwa, mima la tujzi'u alibadatu, ni jambo ambalo halitoshelezi ibada, kabla naskhi, kabla kufuta, illa bihi, isipokuwa hilo, kana naskhan laha, inakuwa ni naskhi. Sawa kana juz'an minha, sawa sawa ni sehemu katika ibada, au munfasila anha, au imejitenga na ibada. Wa in kana mimma tajzi'u alibadatu qabla naskh, ikiwa ni miongoni mwa yenye kutosheleza ibada kabla ya kufuta, maadamihi, pamoja na kuto kuwepo kwake, kalwuqufi, kama vile kusimama, ala yumnati alimam, kuliani kwa imam, wa dua tawajjuh na dua, wa dua tawajjuh na dua ile ya ufunguzi, wa maashbaha, na yanayofanana hayo, lam yakun dhalika naskhan laha, haiwezi kuwa ni kufuta ibada hiyo. Wadalilu ala anna dhalika laysa binaskhi, na dalili ya kwamba jambo hilo sio naskhi, anna baqiya min aljumla, kwamba yote yaliyobakia katika jumla, ala ma kana alai, kwa yale yaliyokuwa juu yake, lam yazul, hajaondoka, falam yajuz, haiwezi kujuzu, an yujala, kufanywa, mansukha, ni kufutwa, kama lau amara bisawm, kama lau ataamrisha saum wa sala na swala, thumma nusikha ahadahuma, afu kisha kifuto kimojawapo. Faslun. Fa amma idha zada fil ibada shay'an, ama atapoongeza katika ibada chochote, lam yakun dhalika naskha, haiwezi kuwa ile ni naskhi. Waqala ahlu al-Iraq, watu wa Iraq wamesema, in kanat ziyada, ikiwa ile ziada tujibu ta'yin al-hukm, inawajibisha kuainisha ile hukum, almazidi alayhi, kwa kile kilichozidishwa juu yake, kile kilichozidishiwa juu yake, kaijabi nia, kama kuwajibisha nia, fil wudhu, katika udhu, wa taghrib fil haddi, na katika kumtupa aliozini ugenini katika hadi, kanat naskha, hiyo itakuwa ni naskh.
Wa in kana dhalika fi nafsi alquran, ikiwa jambo hilo ni katika dalili ya Quran ya wazi, lam yajiz bi khabari alwahid, haitojuzu kwa habari ya mtu mmoja kama tumesema khabari wahid, wa bilqiyasi, na kwa qiyasi ambayo hadithi na kwa qiyasi. Waqala baadhi almutakallimin, na wamesema baadhi ya mutakallimin, in kanat ziyadatu shart, ikiwa ziada pale ni sharti fil mazidi, katika kilichozidishwa kile kizidishwa kile, kaziadatu rak'ati fi sala, kama ongezeko la rakaa katika swala, kanat naskha, itakuwa ni naskh. Wa in lam takun sharti, hata kama ikuwa ni sharti fil mazidi, katika kile kilichozidishwa, lam takun naskha, haiwezi kuwa ni naskhi. Wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili yale ambayo tuliyasema, anna naskha huwa rafu wal izala, kwamba naskh ni kuondosha. Wa hadha lam yurfa shay, na hapa na hichi kuondosha chochote. Wa ilam yuzilhu falam yakun dhalika naskha, wa lam yuzilhu, wala kuondosha, falam yakun dhalika naskha, haikuwa hiyo ni nini? Ni naskh. Ilikuwa ni alkalam fi naskhi baadhi alziyada, baadhi alibada wa ziyadatu fiha. Ndio Sheikh amesema idha nasakha min alibadat shay'an, kinapofutwa katika ibada chochote, yataallaqu bil ibada, kinachofungamana na ibada, lam yakun dhalika naskha lilibada, haiwi ile ni kufuta ile ibada. Mtazamo wa kwanza. Wa minan nasi man qala, miongoni mwa watu wapo waliosema inna dhalika naskhun lilibada, kwamba hilo ni linafuta ibada. Wa minan nasi man qala, miongoni mwa watu wapo waliosema in kana dhalika ba'dhan min ibada, ikiwa jambo hilo ni sehemu katika ibada kama vile arrukui wasujudi min as-salah, kana dhalika naskhan laha, hiyo itakuwa ni kufuta. Fa in kana shay'an munfasila, lakini ikiwa ni kitu kilichojitenga minha, ndani yake, katahara, kama tahara imejitenga, lam yakun naskhan laha, iweze kuwa ni kufuta ibada. Waqala baadhi almutakallimin, wamesema baadhi ya mutakallimin, in kana dhalika mimma la tujzi alibadatu, ikiwa ni katika kitu ambacho haitoshelezi ibada kabla nasakh, kabla kufuta, illa bihi, isipokuwa hicho, kana naskhan laha, itakuwa ni kufuta. Sawau kana juz'an minha, sawa hiyo ni sehemu katika hiyo sala hiyo ibada, au munfasila anha, au imejitenga. Wa in kana mimma tajzi'u, ikiwa ni katika ambacho chenye kutosheleza al-ibada, ibada kabla nasakh, kabla kufuta, maadamihi, pamoja na kutokuwepo kwake, kalukufi, kama vile kusimama, ala al-yumnat al-imam, kuliani kwa imam, wa duai tawajjuhi, na dua ile wajahat wajhia, wa ma ashbaha, na mfano wake, lam yakun dhalika naskhan laha, haiwi hiyo ni haiwi ni kufuta. Wa dalilu ala anna dhalika laysa binaskhi, na dalili ya kwamba jambo hilo sio naskhi, anna albaqiya min aljumla, kwamba yale yanayobakia, kile ambacho kinachobakia katika sentence, ala makana alayhi, kimebaki kama kilivyokuwa, lam yazal, hakijaondoka, haijaacha kuwa kama kilivyokuwa. Falam yujiz an yujala mansukhan, falam yajuz, haijuzu an yujala, kufanywa mansukha, kwamba imefutwa. Kama lau amara, kama lau ataamrisha bisom som wa sala na sala, thumma nusikha ahadahuma, afu kifutwe kimojawapo, alafu onekane ndio vimefutwa vyote, haiwezekani. Faslun. Fa amma idha zada fil ibada lam yakun dhalika naskhan, ama itapokuwa imeongezwa katika ibada haiwezi kuwa hiyo ni naskhi. Waqala ahlul Iraq in kanat ziyadatu tujibu ta'yin alhukm, ikiwa ile ongezeko inawajibisha kuiainisha ile hukum almazida alayhi, kwa kile kilichozidishwa juu yake, kaijabi nia, kama kuwajibisha nia fil wudhui, katika udhu, wa taghribi fil hadd, na kupeleka ugenini katika adhabu wale waliozini ambao hawajaoa, kanat naskhan, hiyo itakuwa ni naskhi. Wa in kana dhalika fi nas alquran, ikiwa jambo hilo ni katika nasi ya Qur'ani, lam yujiz bi khabari alwahid, haitofaa kwa habari wahid, wa bilqiyas, na kwa qiyasi. Waqala ba'dhu almutakallimin, wamesema baadhi ya mutakallimin, in kana ziyadatu sharta, ikiwa ongezeko ile ni sharti fil mazidi, katika kizidishwa kile, Kaziadatu rakaati, kama ongezeko la rakaa, fi sala, katika sala, kanat naskhan, itakuwa ni naskhi. Wa in lam takun sharta, na kama sio sharti, fil mazidi, katika kizidishwa, lam takun naskha, haiwezi kuwa ni naskhi. Wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili kwa yale tuliyasema, huwa anna naskha huwa rafu wal izala, naskhi ni rafu wal izala. Wa hadha lam yurfa shay'an, na hii haikuondoshwa chochote, wala yuzilu, wala haikuondoshwa. Falam yakun dhalika naskha, haiwezi kuwa hiyo ni naskh.